Sport Mtaa tumemnasa beki wa kutumainiwa wa zamani wa klabu ya Yanga, Bakari Malima Jembe Ulaya. Tunapiga naye story mawili matatu. Vijana wa leo mpate kujua, mfahamu vizuri Jembe Ulaya na wale ma legend. Kumbuke wenzenu, msikie story ya maisha yake, alianzia wapi soka na mambo mengi ambayo hujawahi kuyafanya fahamu kabisa kuhusu Bakari Malima. Bakari Malima, heshima yako mzee.
Namshukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Vijana wa leo tunatamani kujua pengine historia ya maisha yako ya soka ilianzia wapi, pengine kwa kifupi.
Mimi nimeanza kucheza mpira toka nikiwa shuleni, shule ya msingi, baadaye nikaenda sekondari, lakini nimeanza kucheza mpira wa kueleweka nikiwa katika timu ya Tazara. Timu moja ilikuwa kule upande wa Temeke kule. Ndio nimeanza kucheza mpira kidogo wa kuanza kueleweka. Baada ya hapo nikajiunga na klabu ya Pan Africa ambayo ilikuwa daraja la tatu.
Baada ya kutoka Pan Africa ulielekea wapi baada ya hapo?
Baada ya kuchezea Pan Africa, Pan Africa nimeichezea kuanzia daraja la tatu. Maana unajua kipindi kile Pan Africa iliporomoka. Ilikuwa ni klabu moja kubwa sana yenye heshima yake hapa Tanzania. Ikaja ikaporomoka mpaka ikarudi daraja la tatu. Sasa mimi nikawa nimeanza kuichezea daraja la tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tukawa tumepanda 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 mpaka tukawa tumeipandisha ligi kuu ambayo sasa hivi ni NBC Premier League. Tukawa tumefanikiwa kuipandisha ligi kuu, na katika miongoni mwa wachezaji tuliobaki tulibakishwa wachezaji sita tu tulioipandisha timu. Basi mimi nikawa nimeendelea na Pan Africa kwa msimu mmoja katika ligi kuu. Baada ya hapo Yanga Afrika wakaniona, nikawa nimejiunga na klabu ya Yanga Afrika.
Wakati unajiunga na Yanga Afrika umetoka Pan Africa, mazingira yalikuwaje na unakumbuka wachezaji gani ambao uliungana nao katika klabu ya Yanga kwa wakati huo na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 93 mwishoni. Nakumbuka ujue kipindi hicho Yanga Afrika kulitokea mgogoro kati ya uongozi na wachezaji. Sasa takriban kama wachezaji 22 hivi waliondolewa Yanga Afrika, walionekana kama vile wameihujumu timu. Sasa timu ikawa imebakia na wachezaji kama sita nane hivi. Sasa ndio baadaye sisi ambao tulikuwa tumeonekana katika huo msimu uliokwisha wa ligi ndo viongozi wa Yanga Afrika wakatuchukua. Mimi maana kutoka Pan Afrika nilichukuliwa mimi, Ruben Mgaza, Sadiki Kalokola alikuwa golikipa, na tulikuwa wachezaji watatu na wengine wakawa wamechukuliwa sehemu tofauti tofauti, wakina Salvatore Edward, kina Steven Nyenge, baadaye wakaja wakina Ali Mayai Tembele, wakaja wakina baadaye wakapandishwa vijana wa Black Star wakina Anwar Awazi, Silvanus Polisi, Mzee Abdalla, Maalim Saleh Mario, wakina Jabiri Katundu mtoto, na wachezaji kadhaa kadhaa, yani ndio tukaja sasa tukaunganisha kikosi ambacho wachezaji waliobakishwa walibakishwa wachezaji Ken Mkapa, Mohamed Hussein, Edibily Lunyamila na Wile Martin ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wamebakishwa katika timu ya Yanga Afrika. Ndio wakaja wakaungana na sisi tukawa tumetengeneza kikosi cha Yanga Afrika.
Hiki kisa cha Yanga kuachana na wachezaji 23, unaweza au 22, 23 kama ambavyo unatusimulia, unaweza ukatuelezea situation ilikuwaje, hali ilikuwaje na kwa nini walifikia hatua ya kufurushwa wachezaji wote 22?
Ujue kwa kipindi kile ujue kulikuwa kuna mambo ya kuhujumu hujumu timu, yani timu inapopata matokeo mabaya inasemekana wachezaji wameihujumu. Sasa ujue Yanga huwa wana falsafa yao, huwa ni klabu kwanza, mchezaji ndio anafuata baadaye. Sasa yani kuna mechi ilitokea walikuwa wamepoteza kwa goli 4-1, mechi ambayo walifungwa na Simba. Sasa ikasemekana baadhi ya wachezaji wakawa walikuwa wameihujumu timu yani. Sasa na baada ya kufanya fanya nadhani uchunguzi wao ikaonekana kuna ukweli ndani yake. Basi msimu ulivyofika wa ligi kuisha, wakaamua kuachana na wachezaji karibia takriban kama wachezaji 22 23 hivi wakawa wameachana nao, yani kwa kuonekana kama vile wanaihujumu timu.
Yanga Afrika ndo ulikutana na rafiki yako Shabani Nonda. Hebu tusimulie vizuri kisa cha urafiki wako na Shabani Nonda, mlikutana naje na kwenye urafiki wenu ni yapi ambayo mlipitia kwa pamoja kama wachezaji?
Nonda kwanza mimi nilikutana naye kabisa Mwananyamala kwenye hizi mechi za mitaani. Kipindi kile kulikuwa kuna kombe moja linaitwa Lucky Rangers. Sasa mimi nilikuwa na timu yangu moja ya Kinondoni Moscow inaitwa Solondingo. Ndio nilikuwa naichezea. Sasa na ujue kwa kipindi kile na hata sasa hivi naweza nikasema mchezaji ulikuwa ukitoka labda kwenye hizi timu kubwa ukichezea hizi timu za mtaani unakuwa unafahamika kwa watu wengi sana. Sasa mimi nilipokuwa nachezea hii timu yangu ya Uswahilini nikawa kuna jamaa tumefahamiana nao wa jamaa fulani wa Mwananyamala. Kuna ndugu yake Nonda alikuwa anaishi Mwananyamala. Akawa amenifuata akaniambia, bwana, mimi na ndugu yangu anaitwa Nonda. Kwa sasa hivi yuko hapa, alikuwa anahitaji msaada umsaidie apate angalau nafasi ya kucheza katika hizi timu za Tanzania. Basi nikamwambia haina tatizo, cha kufanya kabla sijaanza kumuunganishia sehemu inatakiwa basi aje kwenye hii klabu yangu ya Uswahilini ili acheze, niangalie uwezo wake, alafu baadaye nijue labda nimuunganishie sehemu gani. Sasa nashukuru alivyokuja, hakuwa vizuri sana, ila ujue kwa kuwa niliona ni mtu ambaye ametoka mbali, huyu anakuja kutafuta, basi nikamwambia kwanza inatakiwa kwanza afanye sana mazoezi. Maana kipindi hicho ujue wachezaji walikuwa wako vizuri sana. Nikamwambia ajaribu kufanya kwanza sana mazoezi, ajiweke fiti, alafu tamuunganishia mie Black Star pale Yanga Afrika. Bahati nzuri alikuwa ujue ni mtu ambaye anajitambua. Basi akawa ameanza kujifua, amejifua, na kuna siku nyingine akawa mie anatoka kule Mwananyamala ananipitia Kinondoni Moscow, tunaenda Coco Beach kule, tunafanya mazoezi ya ziada. Sasa kadri muda unavyokwenda akawa anazidi kubadilika. Sasa nilivyomuona sasa hivi anaanza kubadilika, anaanza kuwa katika ubora wake, nikamuunganishia Black Star pale. Akawa ameenda kufanya mazoezi na Black Star. Basi baadaye kidogo kidogo akawa amegeni. Na mimi bahati nzuri sasa ule msimu ulivyokwisha wa ligi nikawa nimechukuliwa na Yanga Afrika, basi ikawa rahisi kwake, tukawa tumejiunga pamoja. Na bahati nzuri ujue kocha wetu alikuwa Tambwe Lea na yeye ni Mkongo yani. Ikawa kwake sasa ni rahisi, na kwa kuwa kishaonesha uwezo tukawa wote tumejiunga katika kikosi cha wakubwa cha Yanga Afrika.
Maisha ya Yanga Afrika na urafiki wako na Nonda. Baada ya kutoka Yanga Afrika ulielekea wapi kama mchezaji?
Baada ya kwanza kucheza Yanga Afrika pale tumepambana sana yani, tumepambana, tumecheza, na bahati nzuri katika msimu wetu wa pili tukawa tumepata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho. Tukawa tumepata nafasi ya kukutana na Vaal Professional ya South Africa. Sasa ujue kwa kipindi kile kwanza Nonda ujue alikuwa hapati sana nafasi Yanga Afrika. Maana kipindi hicho aliokuwa anacheza sana ni Mohamed Hussein Machinga. Sasa Nonda alikuwa ilifikia muda yani kama vile anataka kukata tamaa, na unajua hizi klabu kubwa kuna maneno mengi yani. Kuna watu wakawa wanamjaza upepo, bwana pale huwezi ukapata nafasi, kuna mambo ya misumari. Lakini sasa baadaye kila alikuwa akinifuata ananiambia bwana, make ujue alikuwa anapenda kuniita bro. Bro bwana, mimi naona hapa sina nafasi, kama vipi ngoja nirudi zangu Kongo. Nikamwambia haina cha kurudi Kongo, wewe utajifua utacheza tu yani. Sasa bahati nzuri ujue kwa kuwa alikuwa na bidii, nikawa namchukua tunafanya mazoezi ya ziada, basi akaanza kuaminiwa, anapewa dakika 20, anapewa dakika 30, ndio ikaja ikatokea sasa hiyo game na Vaal Professional. Bahati nzuri game ya kwanza tulianzia South, akawa ameperform vizuri sana, akawa amefunga goli 2. Baada ya hapo akawa tumekuja kurudiana nao hapa. Baada ya kurudiana nao tukatoka nao moja moja, ile timu ya Vaal Professional tukawa tumeitoa. Sasa wale viongozi wa Vaal Professional wakawa na muhitaji Nonda na mimi tujiunge kwenye timu yao. Wakajaribu kuongea na viongozi, lakini viongozi wakawa wametia ngumu. Sasa baada ya kutia ngumu wale viongozi, bahati nzuri kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wakatufata kinyemela. Wakasema bwana, mlikuwa kweli mnahitajika na Vaal Professional, lakini tumewaambia haiwezekani. Haiwezekani nyie kuondoka kwa sasa hivi. Sasa mimi na Nonda ikabidi tujadiliane. Sasa ujue Nonda kidogo alikuwa muoga. Nikamwambia bwana, kama vipi sisi tutoroke.
Wewe ndo ukaratibu mpango wa kutoroka na Nonda kwenda Vaal Professional ya Afrika Kusini.
Nikamwambia bwana Nonda, kama namna gani tutoroke. Sasa ujue Nonda kwa kuwa ujue hapa Tanzania alikuwa ni mgeni, akawa ni muoga sana. Anasema bwana, tukishikwa tunaweza tukawekwa ndani. Nikamwambia hakuna, mimi hapa Tanzania ni nyumbani, usiwe na wasiwasi. Basi ikabidi mimi niratibu hilo zoezi la kutoroka.
Na kipindi hicho ujue ilikuwa ukionekana umepanda ndege unaweza ukashushwa mpaka ndani ya ndege. Tukaongea na wale viongozi wa Valley Professional, tukawaambia bana, kama vipi sie tunaombeni mtuachie tu pesa ya kupanda basi mpaka Zambia, tukifika Zambia tutawasiliana ndio mtukatie tiketi ya ndege. Bahati nzuri wale viongozi wakawa wametuelewa, basi ikabidi mimi tukaanza mchakato na Nonda hapa, tukapanda mabasi mpaka Zambia. Baada ya kufika Zambia tukawasiliana na wale viongozi, basi wakatufanyia mchakato wa kutukatia tiketi za ndege. Sasa pale Zambia tulipofika, kuna jamaa yao ambao ndio walikuwa wanamtumia tupokee sisi na kutufanyia mipango yote ya kuondoka. Sasa yule jamaa bahati nzuri akawa ametupokea, tukakaa kwake. Maana tulimuuliza masuala ya kukaa, akasema mtakaa kwangu, viongozi wamesema mkae hoteli, lakini mimi kwa kuwa na nyumba kubwa mtakaa nyumbani. Basi tukawa tumekaa pale kwake siku ya kwanza, ya pili, wiki ikawa imekwisha. Sasa tulivyoona siku zinaenda nyingi, tukamuuliza yule jamaa, vipi, mbona tunaendelea kukaa tu hapa? Yule jamaa akasema kuna mambo tunayamalizia malizia. Sasa ilivyokwenda sasa, kama inakwenda wiki ya pili, ikabidi mimi na Nonda nikamwambia, bwana Nonda, hapa haiwezekani, hapa labda kuna kitu. Tujaribu kuwasiliana na viongozi, kama imeshindikana sisi turudi Tanzania. Na kweli bahati nzuri ujue tulikuwa tuna visenti senti vyetu, tukawa tumetumia hizi simu za barabarani hizi. Tukawa tumepiga simu kwa viongozi wa Valley Professional, viongozi wakasema bwana, kila kitu chenu tumeshakikamilisha. Ila huyo jamaa yetu anataka tumlipe hela nyingi sana, anasema ameingia gharama kubwa sana za nyie kukaa kwake.
Kwa jamaa akataka watumie hiyo nafasi kupiga hela.
Maanake sasa viongozi wakamwambia bwana, sisi tutakupa dola 5,000. Yeye akawa anataka dola 10,000. Sasa pale kidogo ikawa kuna ugumu yani.
Na ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa 96.
96 dola 10,000 ilikuwa ni hela nyingi sana.
Ilikuwa ni hela nyingi sana yani. Sasa jamaa viongozi walimwambia tunakupa dola 5,000. Yeye akawa anang'ang'ania apate dola 10,000. Sasa tulivyoona siku zinazidi kwenda na mvutano na viongozi wetu wale wa Valley na yule jamaa unakuwa mkubwa, ikabidi sasa mimi nimwambie Nonda, hapa inatakiwa sasa tutafute angalau njia yoyote ya kutoroka huyu jamaa asijue.
Kutoroka mara ya pili, mmetoroka Yanga Afrika, mmeenda kutoroka tena Zambia kwa mwenyeji ambaye amewapokea pale.
Sasa ujue na yule jamaa kama vile machara yakawa amemcheza. Pale nyumbani kwake akawa ametuwekea ulinzi. Kila tunapotaka kutoka jamaa anatuangalia tunatoka na mizigo au vipi. Maana ilikuwa ni nyumba kubwa yenye geti. Sasa kuna siku ya kwanza tulitaka kutoka na mizigo. Jamaa akawa ameng'ang'ania, anasema hamna kutoka, ngoja niongee na bosi wangu, aje ndio muondoke. Sasa bosi wake alivyokuja yule jamaa akawa amesema hapa hakuna kuondoka mpaka nipewe pesa yangu. Akawa anataka kutunyang'anya na pasipoti. Sasa kukatokea mvutano kidogo pale, tukawa tumemshinda nguvu. Tukaendelea kukaa na pasipoti zetu. Tulipopata upenyo tukaenda kupiga simu, tukaongea na wale viongozi, wakasema basi itabidi tuanze mchakato upya wa kuwakatia tiketi nyingine za ndege. Sasa bahati nzuri jamaa wakawa wamefanya mchakato upya, wakawa wametukatia tiketi tena nyingine za ndege pasipo yule jamaa kujua. Sasa ikabidi sisi tufanye mchakato wa kuondoka pale pasipo kuchukua mabegi yetu. Tulipofika pale airport siku ya kuondoka, pale airport tumefanya ukaguzi wa pasipoti zetu, visa, kila kitu tunazo. Tulipotaka sasa kuondoka tunaelekea ndani ya ndege, jamaa wa uhamiaji wakawa wamekuja kutuhoji kwamba nyie mnakwenda South Africa, lakini mbona hatujaona mizigo yenu ya aina yoyote? Tukawaambia bwana, mizigo sisi hatuna, sisi ni wachezaji. Jamaa wakasema sasa wachezaji mbona hamna hata vifaa, viatu, hamna jezi, hamna chochote yani ambacho kinathibitisha nyinyi ni wachezaji. Kawaambia vitu vyote tutavikuta kule South. Kabidi wale jamaa wakawa na wasiwasi, wakasema bwana, nyie njooni kwanza pembeni. Ikabidi tena watuchukue, tukaanza kuhojiana nao pale. Sasa tumehojiana nao kama nusu saa hivi, tukawaambia inabidi sisi tuondoke, ndege karibia inaondoka. Akasema nyie kuondoka muondoke hapa. Kama kuondoka mtaondoka na ndege nyingine. Ikabidi siku hiyo tena yaanze mahojiano upya. Ikabidi tukaanza kujielezea, lakini jamaa wakawa bado na wasiwasi na sisi.
Zambia hapo.
Zambia, Lusaka. Sasa wakawa na wasiwasi kwamba tumebeba madawa ya kulevya.
Kuna chumba fulani wakawa wametupeleka, wakaanza kutufanyisha mazoezi. Yaani kama tunakuwa tuna madawa ya kulevya itajulikana. Wakaanza kutufanyisha mazoezi pale, lukaluka kichula, sijui piga push up. Mpaka walipojiridhisha hatuna kitu, ilikuwa imefika kwenye saa 6 usiku hivi. Ndio baadaye wakafanya mchakato pale, ikabidi tena tukaondoka na ndege ya kesho yake asubuhi yani. Ndio tukawa tumefika pale South Africa. Sasa tulipofika pale tukawapigia viongozi wetu simu, wenyewe wakashtuka wakasema bwana sisi tulikuja toka jana hatujaona kitu. Kwa hiyo sasa hivi mko hapo nani airport? Tukawaambia sisi tuko hapo. Ndio wakaja tena viongozi wakaja wakatupokea, basi paka wakatufikisha klabu. Michakato sasa baadaye ikaendelea ya mazungumzo. Sasa ikawa issue kubwa ni kuhusu vibali. Huku Yanga Afrika na kipindi hicho Fati wakawa wametia ngumu kutupa vibali vya kucheza kule.
Na ulikuwa na ni kwa sababu ulikuwa umetoroka Yanga Afrika.
Yani kwa kuwa maana viongozi walisema kabisa hao wachezaji wametoroka, hatutawaruhusu kucheza huko. La sivyo warudi hapa waanze mchakato upya, baadaye ligi ikiisha ndio tuwaruhusu.
Baada mpo hapo South Africa na mmeomba vibali huku Tanzania mmekataliwa kwa sababu ya mazingira ya kuondoka kwenu. Maisha yaliendeleaje South Africa na nini kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo ujue tulikaa kama mwezi mmoja na nusu. Tunajaribu kupambana, mimi naongea na viongozi lakini wakawa wametia ngumu kabisa. Maana viongozi wanasema tukiwapeni nyie vibali sisi hapa tutaondoka kwa bakola yani. Wanachama wa Yanga ujue kwa kipindi hicho ilikuwa yani kupinduana, ilikuwa yani ni faster tu yani.
Wananchi hawana mchezo, hawana mchezo kabisa.
Yaani walikuwa hawana masiala, wanasema viongozi wanasema kabisa tukiwapeni nyie vibali, yani ikaonekana tumewapa vibali nyie mcheze huko South Africa, sisi hapa kwa vyovyote tutaondoka tena kwa bakola yani. Cha kufanya nyie rudini hapa, mkicheza msimu ukiisha ndio muondoke. Sasa baadaye tukashauriana na Nonda, Nonda akasema bwana mimi sio Mtanzania. Mimi ngoja nifanye mipango kibali kutoka Kongo. Bahati nzuri akawa amefanya mipango kule, akikuchukua hata wiki moja akawa ametumiwa kule, akaanza kucheza. Sasa issue kubwa ikawa kwangu. Baadaye Nonda akanishauri akaniambia bwana kama vipi mimi nikufanyie mpango upate kadi ambayo itakuonesha wewe ni mkimbizi wa Kirundi ulihamia Kongo. Alafu chama cha mpira cha Kongo kikutumie kibali. Sasa unajua na kipindi kile mie nikaona ndio mambo ya kubadilisha uraia. Ikabidi nikatae. Nikakataa. Basi nilipokataa Nonda akasema sina tena jinsi. Sasa bahati nzuri akawa ameanza kucheza. Sasa nikawa nakula tu posho zake yani. Mimi nafanya tu mazoezi. Ikaonekana tena mimi kama vipi, ngoja tu nirudi nyumbani nicheze mpaka msimu utakapoisha ndio nirudi South. Nashukuru ni wale viongozi wakawa wamenielewa wa Valley Professional, nikawa wamenikatia tiketi nikarudi hapa. Bahati nzuri nilipofika Yanga Afrika wakanipokea, basi nikacheza mpaka msimu ulipokwisha, nikawaaga sasa kwa taratibu zote, viongozi wakaniruhusu, ikabidi tena mimi niondoke kwenda South.
Hapo ndo ukaanza rasmi kucheza mpira wa kulipwa kule South Africa.
Sasa nilipofika pale South, nilipofika tu viongozi wale wakaniambia bwana, rafiki yako ana kama wiki mbili toka aondoke amekwenda Uswisi.
Nonda hayupo tena Afrika Kusini.
Akawa ameondoka kwenda Uswisi, maana bahati nzuri alikuwa amepata meneja. Amekwenda Uswisi pale, basi mimi ikabidi niingie sasa mkataba na Valley Professional wa miaka 3. Nikawa nimeanza kucheza. Sasa nimecheza, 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 baadaye kukatokea kiupenyo hapa kidogo, maana unajua kule nilikwenda na visa. Sasa ikawa inatakiwa nije nichukue work permit kutoka kwenye ubalozi wao hapa Tanzania, ili sasa niende South Africa nikiwa na work permit ya kufanya kazi Afrika Kusini. Basi viongozi wakawa wamenitayarishia kila kitu, yani mikataba yangu, maslahi yangu jinsi itakavyokuwa, ili kunirahisishia kazi nikija ubalozini hapa wanipe moja kwa moja work permit. Sasa kibaya au kizuri, nilipokuwa nakaa pale South Africa nilikuwa nakaa nyumba kubwa. Maana baada ya Nonda kuondoka ile nyumba ikawa imebakia tupu. Kwa hiyo nikawa nakaa mimi peke yangu tu. Sasa katika kuwa nacheza cheza nikawa nimepata marafiki wa Tanzania. Sasa ujue kuna baadhi ya Watanzania kule South Africa wanateseka sana.
Sasa katika story ambazo tulikuwa tukikutana vijiweni jioni, kuna baadhi ya Watanzania kama wawili hivi wakaniambia, bwana Malima, tulikuwa tunaomba sehemu ya kujihifadhi, maana sisi tunalala kwenye mageto tu. Sasa nikaona kwa kuwa ujue mimi na nyumba kubwa, nikawa nimewakaribisha pale nyumbani. Baada ya kuwakaribisha pale nyumbani, mmoja alikuwa na mke wake. Kwa hiyo tukaja tukaungana naye pale tukakaa naye. Sasa ilivyofika sasa mimi muda wa kuondoka kuja Tanzania huku kuja kuchukua permit, yule mke wa yule jamaa yeye naye alikuwa na safari ya kuja Tanzania. Tukawa tumemsindikiza mpaka airport ya South Africa. Baada ya kufika pale airport, tukawa tunamfanyia taratibu sasa za kuondoka. Kuna jamaa tukakutana naye pale airport. Alikuwa ananifahamu, akanichangamkia, Malima, Malima. Sasa mimi nikaona kwa kuwa anaongea Kiswahili ananichangamkia, kwa vyote ananijua, tukaanza kupiga piga naye story pale. Basi jamaa akasema, bwana Malima unasafiri? Nikamwambia hapana, na tunamsindikiza, namsindikiza huyu shemeji yangu. Yeye anaondoka kurudi Tanzania, ila mimi baada ya siku mbili tatu na mimi na safari ya Tanzania. Basi jamaa akasema, basi itakuwa vizuri mimi na mzigo wangu hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba shemeji utaondoka na huu mzigo, kuna jamaa kule airport Dar es Salaam atakupokea, tampa maagizo yote ulivyovaa, jinsi ulivyo, unafika na ndege gani, ili aje auchukue mzigo airport. Mimi nikasema haina tatizo, huyu hapa. Bahati nzuri na jamaa yake alikuwepo pale, wakakubaliana. Jamaa akasema, bwana nisikusumbue sana, mimi nitakuingizia mzigo moja kwa moja mpaka ndani. Basi tulivyomaliza taratibu zote, yule mwanamke alivyoingia paka anaingia ndani ya ndege, yule jamaa naye akafanya taratibu zote, akaenda akampelekea mzigo paka ndani ya ndege. Yaani inaonekana yule jamaa alikuwa mwenyeji pale. Sasa baada ya ndege kuondoka na sisi tukawa tumerudi nyumbani, mimi nikaanza na mimi taratibu za kujiandaa kurudi huku Tanzania. Baada ya siku mbili nikawa nimekamilisha kila kitu, nikapanda ndege, nikafika paka airport. Baada ya kufika airport hapa nimekamilisha taratibu zote za uhamiaji pale. Basi ile natoka zangu nje, kuna jamaa akawa ananiita, ni Malima, Malima. Ilikuwa saa 3 usiku. Nikaitika, vipi? Jamaa akasema bwana na mazungumzo na wewe kidogo. Nikamwambia kama vipi? Maana nilijua mimi ni mwandishi wa habari. Nikamwambia bwana kama mwandishi tutaongea kesho. Maana sasa hivi nataka niwahi usiku. Akasema wewe usio na wasiwasi. Mimi nitakupeleka paka nyumbani. Basi nikaona ngoja nisimame tu nimsikilize. Basi nikawa nimesimama pale, nikaanza kumsikiliza. Akasema bwana mimi na mazungumzo na wewe kidogo kama ya dakika 5 au 10. Kwani unaishi wapi? Nikamwambia naishi Magomeni. Kipindi hicho nilikuwa nimehamia Magomeni. Naishi Magomeni. Akasema basi haina wasiwasi, mimi nitakupeleka paka Magomeni. Nikamwambia basi haina wasiwasi. Basi twenzetu ofisini. Ikabidi nimfuate paka ofisini pale pale airport. Baada ya kuingia tu ofisini, zimepita kama dakika 2-3 hivi, nikaona kundi la watu kama 7 hivi paka 8 hivi wameingia mule ndani. Kukaa kidogo, nikaona zinapigwa saluti. Kuna jamaa tena mwingine akawa ameingia, naona anapigiwa saluti. Pale pale yani kidogo machale yakanicheza, nikajua hao askari. Ila kwa kuwa nilikuwa sina hofu yoyote, sikuwa na wasiwasi. Basi yule bosi alivyofika akawa amekaa, akawauliza wale jamaa, Malima ndio yuko wapi? Akamwambia huyu hapo. Jamaa akaanza kuniuliza, bwana, ehe, wewe ndio Bakari Malima? Nikamwambia ndio mimi. Basi akaniambia bwana, sisi tunahusika na kitengo cha madawa ya kulevya.
Unakutana na mkasa wa madawa ya kulevya kwa mara ya pili sasa.
Sisi tunahusika na kitengo cha madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna vitu hapa tunataka tujiridhishe, tunaomba ushirikiano. Nikamwambia haina tatizo. Basi jamaa akaanza kunihoji, South Africa unafanya nini? Nikamwambia. Akaniuliza tutakuamini vipi? Nikatoa mikataba yangu nikamuonesha. Basi baadaye akasema wala tunataka tuangalie na mizigo yako. Nikamwambia mizigo yangu nilikuwa na vibegi kama viwili hivi. Nikawaonesha vibegi vyangu, basi wakaanza kila kitu wakaanza kukiinania, yani kukikagua yani. Sasa kulikuwa kuna bahasha za Watanzania, kuna bahasha kama 3 hivi jamaa walikuwa wamenipa nije niwape ndugu zao huko. Maana unajua kwa kipindi kile mambo ya simu kidogo ilikuwa sio sana yani. Basi kuna barua moja Maana kila barua ilikuwa ikipatikana wanaifungua. Sasa kuna barua moja ilikuwa imeandikwa, yani kuna maelezo yanasema bwana white sasa hivi huku ni haipatikani kabisa, ila kwa Tanzania kama inapatikana mpeni jibu Malima, alafu sisi kama vipi tujue cha kufanya. Sasa walivyokuta tu yale maandishi yani, basi yule bosi akasema bwana, hivi ndio vitu tulivyokuwa tunavihitaji bwana Malima, kuanzia sasa hivi huko chini ya ulinzi, mahojiano yataendelea kesho.
Na wewe ulikuwa uelewi kabisa hizo barua zimeandikwa nini.
Nilikuwa sijui, maana mimi nilikabidhiwa, nikaambiwa kabisa kule kuna jamaa zetu tunaomba ukifika wakabidhi. Sikujua kinachoendelea. Sasa ujue niliona kama sinema hivi. Yani kuna muda yani nilishindwa hata kusimama, yani ikabidi nikae chini yani. Sasa yule bosi akawaambia bwana wale jamaa wale askari akawaambia huyu kuanzia sasa hivi mumuangalie mpaka kesho asubuhi tutakapoendelea naye mazungumzo. Ujue nilichanganyikiwa. Basi nikakaa pale usiku kama wa manane hivi, ndo kuna bahati nzuri wale askari wakaanza kuniambia bwana, kaniambia bwana kuna mwanamke hapa tumemkamata juzi, alikuwa na madawa ya kulevya. Sasa katika kujitetea tetea akasema alikuwa anakaa kwako. Na akasema kabisa bwana yeye hahusiki na madawa ya kulevya, na kama mnataka ushahidi Malima yeye mwenyewe baada ya siku mbili anarudi Tanzania. Kwa hiyo sisi yani hapa tulikuwa tunajua tu utarudi ili tukudaki. Kwa hiyo mimi walivyonitajia yule mwanamke kwamba wamemkamata na madawa ya kulevya, nikawauliza yuko wapi? Wakasema sasa hivi hamwezi mkaonana, yuko hapa hapa tumemkamata. Basi ikabidi mimi jamaa wanishikilie pale. Kesho yake mazungumzo yakaendelea. Sasa baada maana nimekaa pale airport siku sasa mbaya zaidi yani kilichoifanya ile issue iwe ngumu, vyombo vya habari, media zote zikawa zinazungumza kwamba Malima akamatwa na madawa ya kulevya.
Na hapo Malima ni star mkubwa tayari, Jembe Ulaya.
Si unajua ukichezea hizi timu za wananchi. Sasa yani ikawa imetapakaa, mimi nimekamatwa na madawa ya kulevya. Sasa hata wale jamaa pale airport wakasema hii issue lazima tuipeleke mahakamani. Manake unaona media zote zimeshaandika. Tukisema hii issue iishie hapa hapa inaweza ikatugharimu sisi. Basi ikabidi tupelekwe Kisutu. Bahati nzuri tumepelekwa Kisutu pale. Kumbe huku nje viongozi wa Yanga na ndugu zangu wakawa wameanza kupambana ili waninasue. Lakini tumefika pale Kisutu tukasomewa shtaka letu, zamana ikawa imefungwa. Kwa hiyo tukawa tunasubiri muda tupelekwe Segerea. Lakini sasa bahati nzuri tukiwa pale mahakamani kuna baadhi ya viongozi wa Yanga na ndugu zangu wakawa wamenifuata wananiambia, Malima usiwe na pressure. Tulia kabisa. Utatoka. Ninashukuru nusu saa kabla ya Kalandinga kuondoka pale tukawa tumeitwa tena mahakamani. Mheshimiwa akawa ametusimamisha pale akasema zamana iko wazi. Bahati nzuri watu wa Yanga pale na ndugu zangu first time wakanani, kwa kuwa ni kitu ambacho walikuwa wameshaanza mchakato, wakawa wameniwekea zamana, basi nikatoka nje. Kwa hiyo ikawa sasa inaendelea kesi nikiwa nje yani kwa zamana.
Na kesi iliishaje kwa kifupi labda?
Kesi ilitumia takriban kama miezi 9. Nakumbuka ujue baada ya kesi ikiwa inaendelea ikaonekana tena mimi kurudi Saudi haiwezekani. Sasa katika ujue mazungumzo ujue kuna muda tukikutana na viongozi wa Yanga ilikuwa wanafanya kama utani, lakini kuna ukweli ndani yake. Waliambia maana Malima, chagua kurudi Yanga au kwenda Segerea.
Okay.
Sasa nikaanza kupima, ikabidi niwaambie bwana naombeni fomu. Wakaniletea fomu nikasajili Yanga. Sasa ile kesi ikawa inapigwa tarehe, inapigwa tarehe, inapigwa tarehe. Baadaye nashukuru Mungu, wakati naendelea kucheza sasa Yanga, ilikuwa imebakia kama wiki moja timu inatakiwa kwenda Rwanda kucheza na Lion. Sasa mimi kwa kuwa vitu vyangu vyote vilikuwa vimekamatwa na mahakama, nikawaambia viongozi mimi naombeni ruhusa nikapumzike nyumbani, maana najua siwezi nikasafiri. Pasipoti yangu imekamatwa, inashikiliwa mahakamani. Viongozi wakaniambia bwana usio na wasiwasi, utaenda kucheza na utasafiri.
Nashukuru ilikuwa imebakia kama wiki moja tusafiri, nikawa nimeitwa Kisutu yani. Nimepandishwa pale juu, basi tukasomewa mashtaka, kesi ikawa imefutwa yani.
Kwa hiyo kesi ikawa imeisha rasmi na ukawa huru kutoka kwenye hiyo shtaka ambayo ilikuwa linakukabili.
Kesi ikawa imekwisha, na nikawa nimerudishiwa pasipoti yangu, na baada ya kama siku 3-4 hivi tukawa tumesafiri kwenda Rwanda.
Wananchi walikufanyia wema huo wote, lakini bado Malima ulihamia Simba. Stori yako ya kutoka Yanga kwenda Simba pamoja na wema huu ambao wananchi walikufanyia ilikuwaje? Kwa kifupi labda.
Mimi ujue kwanza kabisa ujue sikuwa na matarajio kwamba naweza nikaichezea Simba. Malake kwa kucheza muda wote huu Yanga Afrika ilikuwa mwaka 99 tumetoka kuchukua kombe Uganda na Yanga Afrika. Baada ya kuchukua kombe sasa kuna timu ikawa inanihitaji kutoka Oman. Baada ya kuwa wamenihitaji nikawa nimezungumza na viongozi wa Yanga vizuri kabisa, wakawa wameniruhusu nikawa nimeondoka kwenda Oman. Sasa nimefika kule baada ya miezi kama 6, nikawa nimerudi. Maana wale jamaa kidogo kwenye malipo yangu wakawa wananiletea utata. Nikawa nimerudi hapa Tanzania kwa mapumziko kidogo. Baada ya kufika hapa nikawasiliana nao nikamwambia bana, naombeni mnimalizie malipo yangu. Sasa kuna jamaa kumbe Mtanzania ambaye ndio aliniunganishia niende kule, alikuwa amekabidhiwa ile hela akawa yote ametia ndani. Jamaa akawa ananiambia bwana, hela yako tulishampa fulani nisingependa kumtaja, yuko paka leo.
Usimtaje.
Mbona hela yako tumempa fulani? Kila nikimjaribu kumfuata jamaa ananipiga kona, ananizungusha zungusha. Mimi nikamwambia bwana, mimi bila hela yangu siwezi nikarudi. Kwa hiyo nikaendelea kuwepo hapa. Nikaona sasa siwezi nikakaa hivi hivi, nikashuka Kaunda pale Jangwani ili niendelee kufanya mazoezi na timu yangu ya Yanga. Bahati nzuri nashukuru alikuwepo Raoul Shungu yani. Nikawa nafanya mazoezi. Shungu akaniambia, mwalimu una mpango gani? Maana bahati nzuri tulikuwa naye kipindi tunachukua kombe Uganda. Nikamwambia mwalimu, nilikuwa nirudi Oman lakini jamaa anaona hela yangu imekuwa ngumu kupatikana. Sasa kama vipi mimi niko huru yani. Basi Shungu akasema ngoja tufanye mipango ili kama vipi tukusajili. Nikamwambia haina tatizo. Basi mimi nikawa naendelea na mazoezi Yanga Afrika pale, nasubiria sasa kipindi cha usajili nisajili. Sasa kipindi cha usajili kinakaribia, kuna kiongozi mmoja, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, nisingependa kumtaja, akawa ana mchezaji wake, anataka kumleta pale. Sasa